Nasema vipi? Wote wana makosa. Aloshindwa kuchangia na makosa, alotupa na makosa, alowalinda wananchi na makosa.
Ikiwa ni siku moja tu baada ya kuripotiwa kwa uamuzi wa Sheha wa Shehia ya Michungwani Bi Fauzia Omar Mahawi kuamuru gari lililosheheni takataka kuzimwaga kwa makusudi takataka hizo majumbani mwa wananchi wanaosadikiwa kuwa ni wadaiwa sugu wa michango ya usafi, hali imechukua taswira tofauti baada ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Hassan Khatibu Hassan kufika eneo la tukio na kufanya maamuzi. Mapema msafara wa mkuu huyo wa mkoa wa Mjini Magharibi ulitanguliwa na kaimu mkuu wa wilaya ya Magharibi B Bi Marina Joel Thomas, meya wa manispaa ya Magharibi B Maabadi Ali Maulid na mkurugenzi wa halmashauri ya Magharibi B ndugu Ali Natepe, kabla ya kufika mkuu wa mkoa ambaye alianza kwa namna yake njia ya kutatua mgogoro huo.
Hii 18, hii 18, hii 19. Mnalipa vipi?
Sheha baada ya kutuletea utaratibu mpya kwamba sasa hivi sitaki mlipe 1000, mtakuwa mnalipa 2000. Alafu akawaambia wale vijana wake wa taka msije kuchukua taka katika nyumba hii. Kwa hiyo miezi miwili, wa 7 na wa 8.
Kwa nini?
Hatuelewi kwa nini aliwakataza. Kwa hiyo
Kwa nini malipo hayapo?
tukatafuta gari nyingine, tukatafuta gari nyingine ikatuchukulia taka kama miezi miwili. Mwezi wa 8 ulipofika tukaanza kumuona sheha na gari yake inakuja.
Sitaki longolongo. Ninachokupa kazi. Kuanza sasa hivi vijana wakafungue account benki, malipo yote yapitie benki, kuwe na mtandao ulioko kwenye benki, malipo yapitie benki, halafu wa benki ndo ninaona pesa ziko wapi. Hilo nakuachia wewe. Sijawazuia vijana wasifanye usafi. Nataka kuwe na mikataba, itengenezwe mikataba, walipe benki, ikafunguliwe account ambayo utaisimamia ya malipo haya. Hizi longolongo sitaki. Kwa sababu kinachoonekana hapa ni ushindani. Utawasaidia vijana kuweka utaratibu wa kulipa ama kwa nyumba ama kwa chumba au vinginevyo. Bwana mkuu, wewe mwanasiasa, hii serikali mkishindwa kuelewana, mimi jibu langu moja tu, wewe najua nitakuondoa vipi na unajua nitakufukuza vipi.
Katika mazungumzo na waandishi wa habari mara baada ya mazungumzo yake, haya ndiyo aliyotueleza.
Chini kati ya serikali na chama walishindwa kutoa ushirikiano. Hili ndio tatizo ambalo naliona na nimekuja kutafuta suluhu, kwa sababu kila mmoja alijiona yeye ana right ya alichokifanya. Baada ya kukaa pamoja kusuluhisha tatizo, wanatengeza tatizo. Na hili ndio tatizo, kwamba wakati mwingi viongozi sisi tunatengeza migogoro, jambo ambalo mimi silikubali. Kwa nini wananchi tunaingiza kwenye migogoro au wenyewe tunajitiza kwenye migogoro? Serikali ni moja, inaongozwa na chama kimoja cha Mapinduzi, sote tunatekeleza ilani moja, tunatekeleza maelekezo ya serikali mamoja, lakini mpango wa serikali mmoja kwa vyovyote vile. Kwa hivyo mimi nilikuja hapa kuona tu kwamba busara, namshukuru sana mkurugenzi kwa busara aliyoitumia ya taka hizi kuondoshwa, unaona, na nimpongeze kusema kweli. Lakini nachotoa wote kwa wananchi kwamba lazima tukubali nchi hii itajengwa na wananchi waliopo Zanzibar. Kama ni usafi ni sisi, kama ni kukuza uchumi ni sisi, kama jambo lolote ambalo linahisi kwamba limsaidie Mheshimiwa Rais katika hili ni sisi. Mimi nazungumza nini Mheshimiwa Rais kafanya katika uongozi wake, zile alama aloacha, sifa aloziweka, lakini na tabasamu alokuwa anatupa, tumuunge mkono. Na moja katika hiyo katika kuunga mkono hii ndio nimekuja na kauli ya usafi kwanza. Na usafi kwanza haina maana ni maji tu peke yake. Hata mji tutizame.
KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.